Kawaida yetu kuyafanya yale yaliyotokea. Sio mechi ya jasho sana, ni mechi ya kawaida tu. Hatuwezi kutoka jasho kwa watu ambao kwa daraja ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Wakati watu wameshazoea kutoka jasho kwa watu kutafuta tiketi ya kufuzu robo finali au nusu finali. Yeah.
Hamwezi kutoka jasho?
Kwa watu ambao walikuwa daraja ya tatu, la nne, la tano, la sita huko. Ambao watu sisi tumeweza kutoka jasho kwa mtu aliyokuwa ligi ya Nigeria, Misri, Afrika Kusini, kokote kule. Lakini sio Tanzania huko nafasi ya tatu, huko NBC, na yani nafasi ya tano ya sita huko.
Kwani kuna watu wako robo finali?
Eh?
Kuna watu wako robo finali?
Sisi ndio wababe wa Tanzania mchi hii, ukizungumzia miaka 7 au 6 wenye kuongeza hata watu renki Tanzania ni mtu mmoja tu alobakia. Yaani ukizungumzia kwenye mtu anaongeza renki ya kusababisha ligi kuu Tanzania bara iwe kubwa. Ya, ukitaka kuongeza watu wenye kuongeza renki ya ligi kuu Tanzania bara zinatakiwa timu ngapi? Ni Simba Sports ya Dar es Salaam zaidi ya miaka 6. Kama utaki itakuwa roho yako ina misumari, kama utaki roho yako ina pilipili, kama utaki roho yako itakuwa imepinda. Zaidi ya miaka 6 5 ni mmoja tu ambaye kila hatua hii ikifika ya robo finali au ya makundi kufika robo finali ni mbabe mmoja tu Afrika Mashariki na Kati, sio Tanzania tu, ni Afrika Mashariki na Kati. Ni giant mmoja tu ambaye ana nguvu ya kusababisha au ya kuongeza wigo ya watu kwenda hatua ya makundi wa wengi au hatua robo finali ni Simba Sports, Mwana Lunyas, Kingi Lai, Kingi Mfalme, Simba Sports, hakuna mwingine.
Kile kiwango cha Joshua Mutale.
Kile ni kiwango ambacho sisi hapa tumemsajili au tumempa hela ambacho tunakitarajia akionyesha mashindano ya kimataifa au ligi kuu Tanzania bara au mashindano ya kimataifa, ni kiwango kile, touch moja, achia, weka au score. Yani kile kiwango tulichomsajili sisi sio kile cha kuonyesha mashindano Azam Federation Super Cup. Kiwango tulichomsajili sisi Joshua Mutale, kile kiwango kile aoneshe mashindano ya kimataifa au aoneshe Azam Federation Super Cup. Kile ndicho kiwango tulichomsajili sisi Joshua Mutale. Lakini Mungu kamjalia, anakionyesha mashindano haya kwamba sisi bado tunakuwa na imani. Ndio maana hata dirisha dogo hatujamuacha kwa sababu tuna imani naye kwamba kuna vitu Joshua Mutale bado vitu anavyo. Ndio maana baada tunaye mpaka saa hizi. Tunampenda sana, tunamhitaji na kuna vitu wana Simba Sports tunaamini bado anavyo.
Shukrani sana.
Pamoja zaidi.